Wananchi wa kitongoji cha Mkanyageni manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamelalamikia kutokuwepo kwa daraja imara litakalowawezesha kuvuka kwa usalama. Wamesema hayo wakati wakizungumza na Mpanda Radio FM na kuongeza kuwa wamekuwa wakisikia kuwa pesa kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo zimekwisha toka, lakini bado daraja haliko katika viwango stahiki.
Hali ya barabara kwa kweli huku Mkanyageni huku ni mbaya sana. Kutoka maili 10 kuja kwetu Mkanyageni tunapata shida sana. Kuhusu daraja hapa, daraja tunalo la ovyo ovyo la miti miti ambalo lilijengwa na TASAF. Toka TASAF wametengeneza, tuliambiwa tuna mrejesho kwamba TASAF wataendelea kuliboresha, lakini mpaka leo hii hamna. Watoto wetu wa shule wanapita kwa shida, wanapita kwa kutambaa kabisa hapa kwenye daraja hili asubuhi.
Ili daraja lenyewe hili, yani TASAF tuseme hili daraja ni kama wamelikuta, wameleta tu hizi miti za juu juu hizi, nazo zimeshaisha hizi. Tumejitolea tu wananchi kukatakata kuweka hapa ili kuvusha watoto wetu waende mashuleni, lakini hata hivyo bado miti yenyewe imeshaoza, imeisha tena. Tutajitolea mpaka lini hivi kukatakata miti haya ya mwenye mito humu humu tunakinga hapa kwa ajili ya kuvusha watu? Na kila siku matukio ya kudumbukia mtu humu hayakosi, ni kila siku.
Kwa kweli hali ya Mkanyageni huku kwetu ni mbaya, sio siri. Hali ni mbaya afu ni ngumu mno. Na ukitaka kujua ugumu wa huku, mvua inapokuwa imenyesha, tunapopata matatizo ya magonjwa, hali ni mbaya mno mno mno. Umeona? Sisi tumejaribisha kufanya, yani hii miti unayoiona hii hapa, tulivuta sisi na ng'ombe kuitoa mlimani, tukaja tukaipanga hivi ili watoto wetu wapate huduma ya kwenda shule na sisi wenyewe tupate mambo mengine tena, huduma zetu sisi wenyewe kama magonjwa na nini. Tunapofuata bidhaa sehemu, ina maana tupate kuvusha zile bidhaa zetu. Fanya hivi sisi. TASAF walileta miti ya kutoka mlimani kama kwenye mkono hapa. Ndio kuja kupiga mizumari hapa. Sasa kinachotuuma sisi ni kwamba unapata fununu kwamba milioni 40 imetoka hapa, alafu sisi ndio watendaji kazi, unaona? Sasa hii nchi tunaenda wapi? Ina maana sisi sio binadamu ambao tunatengenezewa namna hii. Viongozi huku walikuwa wanafanyia mkutano. Miaka yote hiki kijiji tunafanyia mkutano huku. Unaona? Baada ya hili daraja kutengenezwa hivi, ilibidi mikutano mingine wakawa wanaona aibu kuwaleta wale wakubwa ambao wanakuja kwenye mikutano hii hapo. Mfano bodi ya pamba inaleta mkutano, inaisha barabarani kule kule barabara ya lami, hawawaleti huku. Mbunge tujai kumuona kwa kweli.
Yaani shida kubwa sisi ya huku wana kitongoji cha Mkanyageni ni daraja, kwa sababu daraja ndio kila kitu. Ili ukasage upite darajani, uende hospitali kupeleka mtoto daraja. Bado vile vile barabara ni mbaya. Viongozi wenyewe tumewachagua kama alivyosema mjumbe wa kwanza kwamba tumewachagua kwa magazeti. Diwani kwanza hapa nilipo mimi simfahamu. Toka alikujaga kwenye mkutano wa kampeni siku moja mpaka leo sijawahi kumuona na wala simfahamu hata sura. Mbunge ndo kabisa namuona kwenye gazeti kwamba huyu ndo Kapufi, lakini sijawahi kumuona kwamba huyu hapa amekuja huku kama alivyokuwa Pinda. Hakuna. Lakini mikutano mikubwa yote ilikuwa inafanyikia huku kipindi cha nyuma. Lakini walivyoona kwamba tayari hapa wametianka, daraja limekuwa sio la kupitisha wale wakubwa watatufichua asili, imebaki inaishia barabarani huko huko kuzuri kunakoonekana kwamba wanashuka kwenye lami wanaingia mkutanoni. Lakini mikutano mikubwa ya kitongoji ilikuwa inafanyikia huku. Saizi hakuna. Kwa changamoto yetu sisi huku, daraja, barabara na umeme.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kitongoji hicho Stefano Shija amesema viongozi wake wa juu wamekuwa wakiwazungusha kwa muda mrefu, watarekebisha daraja hilo.
Naitwa Stefano Shija Masanja, ndiyo mwenyekiti wa kitongoji hiki. Kilio changu mimi hapa ni daraja hili. Ndani ya wakubwa ngazi zilizo nitangulia mimi hazifahamiki. Nikilia hapa basi mtendaji mwenyewe akija hapa ni kona mbili tatu, maana naambiwa kuhamasisha wananchi walete kuni kama zipi na kama ni mabanzi ya kuvusha watu. Kwa maono ya kwako, hata siku moja toka umechaguliwa hawajafika hata mmoja. Nimelilia kikao kimoja tu ndio nilimvuta wa kuvuta kwa nguvu. Kulikuwa mkutano wa hadhara, maana niliuhamisha huko nikauleta. Akafika. Alivyofika, alivyotoa ahadi ilikuwa mwezi wa 8. Akaniambia mwezi wa 9 tutapaboresha hapo mwenyekiti. Kuna lisikaveta bwana, si tulikuwa wote wananchi. Nitalileta hapa lije angalau litusaidie saidie kutafuta mnaposema iko. Ufike ukapaone. Hapa sasa hivi muda ni mbovu, takuja siku fulani tuje tufanye tathmini mpaka wale. Kwanza kukabidhi hilo anzia. Mimi ni mwenyekiti wa huko na ndio rais wa huko. Sikukabidhiwa mimi, kakabidhiwa mtendaji. Ndani ya hapa malipo ya hapa si ya juu. Ndio nasikia tu milioni 40, milioni ngapi? Milioni 40 nilisikia kwenye mkutano, niliitisha mkutano mwezi wa 8, ndio ikabidi mimi niseme mapato na matumizi. Nikamwambia sio hapa, mimi ni kitongoji sio kijiji. Basi tusubirie kwenye kijiji. Mtendaji alikuwepo na wakaribisha kwenye mikutano yangu. Ndio wakaanza kulumbana na wananchi.
Juzi juzi wananchi wamekuja kukamata kamatwa ajili ya utoro wa watoto wa shule, na hapa mwalimu mkuu tukutaka tukiwa na wananchi hawa hawa, kulinyeshaka mvua moja ilikuwa takatifu. Unavyoyaona machaka hayo, ndio daraja lilienda mpaka kule. Watu walikuwa wanajitosa kuingia, maji yalikuwa mengi, mtu mpaka anafikia shingoni, kuzoboloa hii miti mpaka tukaiweka namna hiyo. Bado tulihangaika hapa, akatukuta mwalimu mkuu, nikamwambia mwalimu, unaona sasa uchelewaji wa watoto na utoro unasababisha ni haya. Akaniambia bwana, nashukuru sana, na aliacha pikipiki hapa akavuka kwenda kutafuta jina la mtu mgeni alikuwa amehamia, alikuwa na wanafunzi kawaficha. Kwa hiyo aliposema jamani, na waombe na mimi nitajitahidi kuwatetea tetea. Sasa juzi juzi wamekuja kukamata kamata wananchi wangu wakatozwa na faini watoto watoro, hasa kwa mfano kama watoto chekechea au darasa la kwanza na la pili. Anafika hapa anaanza kutembelea matako au kutambaa kwa mafuti.
Na haya hayajapigiliwa misumari.
Hasa yale mabonde kama hayo sasa. Mtoto akifika pale mpaka anachanganyikiwa, mpaka apate msaada wa mtu anayekuja kuvuka, mtu mkubwa au wazazi wenyewe wajua saa hizi wanaweza wakawa wamefika. Ukijisahau tu kidogo utakuta watoto wameshindwa kuvuka hapa, hawana njia ya kuvuka kwenda kwao au kwenda shuleni. Sasa hapo sasa kesho naambiwa na mtendaji kwamba wazazi na ni wa jina la mtoto fulani ni mtoro, ni 50,000. Zamani ya miaka ya Mpeluki baba. Kipindi Pinda alikuwa ametawala, ilikuwa ndivyo hivyo. Maana yeye alikuwa ni mwana sijui mwana huruma, sijui niite, sijui alikuwa ni mpenda watu. Hey, umri tu kwanza miaka zote hizi 10 sijui ngapi, uuliza watu wameshaerevuka hawamjui mbunge, na hata kukanyaga tu hata huko hajakanyaga. Toka tumeanzia sisi na walio niliowafuata mimi hajakanyaga. Taarifa nilizo nazo na wao walizo nazo nilishawaambia, jamani, kama kwa uongo wa huu mimi siwadanganyi tena wananchi, sichukui fomu kwa sababu imekuwa ni uongo, ni kuwakejeli hawa wananchi. Tutawadanganya nini? Na bora wangeniletea hata hizo miundombinu mbili hizi na umeme wa wananchi.
Kwa upande wake, diwani wa kata hiyo akizungumza kwa njia ya simu amesema daraja hilo ni kubwa, hivyo ni ngumu kulijenga kwa wakati, wananchi watumie vivuko vya kawaida.
Pale mimi nafikiri ile barabara ni barabara ambayo kimsingi haijawahi kutambulika kuwa barabara. Ile bado ni njia, ile ni njia tu ambayo inapitwa na wana Mkanyageni, ni njia ya kawaida. Kwa hiyo ile njia sasa, mpango tulionao, sababu tumeikuta iko hivyo, ya madarakani nimeikuta iko hivyo. Kwa hiyo ukienda kwenye bajeti hii ya fedha za mkurugenzi ambazo tunatenga kila mwaka kwenye baraza zinazofungua barabara, nimejipanga nikafungue barabara, kwa sababu ukifungua barabara zile barabara zikishafunguliwa ndio tunasajili kwenye taasisi ya TARURA. Tukishawakabidhi watu wa TARURA, wale ndio wenye bajeti kubwa sasa ya kuweza kuweka mawe kwenye barabara hizo, lakini kujenga madaraja. Kwa hiyo sisi kama halmashauri kwenye mapato yetu ya ndani bado tunajikita kufungua barabara kule ambapo wananchi wanakuwa wanalalamika kwamba kuna changamoto ya nini ya barabara. Kwa ile barabara nafikiri mpango wangu uliopo Kiangazi kwenda kuifungua. Nifungue ile barabara, lakini budget hatuwezi kuwa nayo ya kujenga daraja, hapana, kwa sababu ile daraja ni kubwa. Tutaendelea kutumia vivuko vya kawaida ambavyo vitafanya maeneo yetu yale kidogo yapitike vizuri. Kwa hiyo kwa hivyo kwenye swala la barabara, tukifungua ile barabara tutakuwa tumerahisisha kwa maana ya shortcut, lakini kwenye fursa kwa maana ya kuwa kama vile chanzo cha mapato kwenye halmashauri, hapana, haina mazao ya kudumu, lakini na shughuli zile za kijamii za kawaida. Kwa hiyo tutakuwa tumerahisishia wananchi pia kwa namna ya kupitisha mizigo zao, lakini pia kuwafanya wapite shortcut ambayo inaweza kaondolea gharama kubwa za kuzunguka. Kwenye swala la mikutano tena, ukiangalia kata yangu ya Magamba ina vijiji sana, na vijiji hivi vimekaa kwa jiografia tofauti. Nizungumzie sana kijiji hicho hicho cha Makongoro. Hicho kijiji cha Makongoro kina maeneo pale ambayo kimsingi huwezi kufanya mkutano sehemu moja bila sisi kuwapata wote. Yaani kwa mfano ukiingia pale Magamba sekondari, pale tu Magamba sekondari upande wako wa kushoto ukiwa umefuata barabara ya Sumbawanga, ile inaitwa Makongoro. Lakini ukizunguka kale kamlima tena unakutana na Makongoro. Ukiteremka pale chini kwenye kokoto pale kwa Sumli, ile ni Makongoro. Ukienda maili 10 pale kwenye kona ya kwenda Mtisi kushoto kwako ni Makongoro pale maili 10. Ukienda ukivuka daraja ukienda kule Mkanyageni ni Makongoro. Sasa ukitaka ufanye mkutano labda uchague senta moja kwa kusanya wote, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo na ukiachilia hapo, ukifika pale maili 10 mashariki yake tena kuna kitongoji kingine ambacho ni cha Makongoro. Kwa hiyo nimekuwa mara nyingi nafanya mikutano pale maili 10 nimefanya, lakini wale watu sehemu zingine mara nyingi hawafiki pale. Kwa ukifika pale maili 10 tu utasikia tu wanakuambia diwani hapa mikutano nafanya, isipokuwa kwa maeneo mengine Yaani kwa maana ya kuwakusanyia wote kufanya mkutano sehemu moja ni changamoto. Na hivi tumejipanga, nafikiri wiki hii nakwenda kufanya mkutano Makongoro pale center, sehemu ukiacha kwa Wachina pale chini, kwa juu huku kuna eneo lingine pale ambapo tuseme kama ndio sio yaani center yake haijulikani sana, lakini niseme ni maeneo anayokaa mwenyekiti wa serikali pale ndipo tunakwenda kufanya mkutano safari hii tena pale. Kwa hiyo mikutano imekuwa mara nyingine mpaka uende wakute wananchi huko huko waliko, yaani si rafiki sana kuwakusanya, haiwezekani kabisa kuwakusanya.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.